Kwa jina naitwa Florian Justin Makero, ni katibu mstaafu wa chama cha wafanyakazi TUICO. Tulikuwa na kesi yetu ambayo ilianzia 2007. Kesi ambayo ilitokana na GN 223 ambayo ilikuwa imetoa wafanyakazi kupewa 150,000 pamoja na posho za shilingi 65,000 na posho za shilingi 65,000. Lakini baada ya hapo mwajiri alienda kwa waziri kuomba kwamba asilipe. Lakini sisi tulipinga jambo hilo, tukampeleka mahakamani, yani tulimshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wakati akiwa Chiligati pamoja na kiwanda. Tulishinda kesi Mahakama Kuu ya Kazi, lakini wao wakakata rufaa Mahakama Kuu Division ya Dar es Salaam, tukashinda pale kesi. Baada ya hapo tuliendelea na hiyo kesi, tukashinda kesi hiyo ya madai. Kwa hiyo walianza kutulipa toka mwaka 2017. Tulipolipwa 2017 tulilipwa mishahara ile ambayo waliokuwa wametupunja. Lakini kulikuwa na leave allowance ambazo zilikuwa na allowance ambazo walikuwa bado hawajatulipa. Kuna housing allowance, transport allowance, food allowance na leave allowance. Sasa tulipokuwa tumeenda mahakamani wakakubali kama serikali kwamba watalipa. Kwa hiyo walitulipa, lakini baada ya hapo tukaona ya kwamba kuna leave allowance wameificha. Kwa hiyo tukaidai hiyo leave allowance, ndio hiyo ambayo ni ya mwisho sasa hivi tunalipwa hiyo ya mwisho. Lakini jambo kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye ambaye aliyetufanikisha hata tukaweza kufanikiwa jambo hilo. Alafu pili nishukuru TUICO kwa sababu tokea mwanzo TUICO ndio ambao waliosimama kwa ajili ya kututetea, wakaweka mawakili toka 2008 mpaka siku hii ya leo tunalipwa. Kwa hiyo chama cha wafanyakazi TUICO kinastahili pongezi, na wafanyakazi wengine wajiunge na TUICO. Ni chama ambacho cha kuweza kutetea haki za wafanyakazi. Lakini pia ni washukuru majaji ambao waliokuwa wametoa hukumu na hawakupendelea, kwa sababu tuliowashtaki ni watu wenye uwezo, lakini kwa sababu ya haki ya wajaji waliweza kuhukumu vizuri. Lakini pia nimshukuru Kasiani ambaye ni msajili wa mahakama division ya kazi, naye pia amechangia kwa sehemu kubwa sana kutoa haki, hata tumeweza kupata hiyo haki ambayo tunayoipata. Kwa hiyo mimi natoa shukrani nyingi sana kwanza kwa serikali, kwa sababu serikali ndiyo ambayo wameweka mahakama. Serikali ndiyo imeweka mahakama, kwa hiyo lakini pia serikali, mawaziri wawe makini sana, kwa sababu mawaziri wanakuwa upande wa waajiri badala ya kuwa katikati kuangalia haki za wafanyakazi na kuangalia haki za mwajiri. Lakini mara nyingi sana mawaziri wanakuwa ni watu ambao wanaegemea kwa waajiri badala ya kuegemea kuwa katikati kuangalia ni nani ambaye anastahili haki hizo. Kwa hiyo mimi kwa hilo naomba mawaziri wetu ambao wanaoteuliwa wawe katikati kwa ajili ya kutoa haki. Lakini pia niwashukuru sana mawakili ambao waliokuwa wamesimamia kesi. Kuna wakili Mchimbi mojawapo ambaye kutoka TUICO, kuna wakili Kalolo ambaye ndiye alikuwa kwenye, na wakili advocate Ismaili nao pia walikuwepo mawakili wakina lawyer na wengineo wengi wengi ambao tumepitia kwenye mawakili wengi toka 2008 mpaka tumefikia mahali tulipofikia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu ametuheshimisha sana Mungu hata tumeweza kufanikiwa tulichopata. Asante sana, Mungu awabariki.
Sana. Okay, wewe sasa hivi ni mtu mzima na kuna vijana ambao bado hawajafahamu haki zao labda kama wafanyakazi. Nyinyi mmefahamu. Wito wako kwa vijana ambao bado hawajafahamu unawaambia nini?
Wito kwa vijana ni kwamba wajiunge na vyama vya wafanyakazi. Lakini chama kimoja ambacho mimi nimekaa nacho kwa makini sana na nimeona kwamba ni chama ambacho kuweza kutetea haki za wafanyakazi. Nafikiri chama cha TUICO kwa kweli ni big up. Yaani natoa big up kwa chama cha TUICO. Wajiunge na chama cha TUICO. Wakishaingia kwenye chama hicho wataelimishwa elimu ya kwamba wanatakiwa wafanye nini, waishije na waajiri, haki zao kama zimevunjwa, watapataje hizo haki. Kwa hiyo chama cha TUICO ni chama ambacho mimi nakubaliana nacho 100% kwamba kinatetea haki za wafanyakazi, kwa sababu toka 2008 mpaka leo bado tunao.
Na walikuwa wanawalipa mawakili waliokuwa wanasimamia hizo kesi.
Kwanza naitwa Innocent Alute, ni mkuu wa sekta ya viwanda kutoka TUICO makao makuu. Nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa hili tukio ambalo limefanyika hapa leo. Nianze kwa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa kukubali kulipa haya madai ya wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki. Lakini pia nishukuru mahakama ambayo ilitenda haki mpaka kufikia malipo haya yanafanyika. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko makini katika kulinda na kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi kupitia vyama vyao vya wafanyakazi. Kwa kweli hili ni jambo la faraja, ni jambo la hekima ambalo pia litatoa chachu zaidi kwenye vyama vyetu vya wafanyakazi, hasa hususan TUICO. Ukizingatia madai haya ya wafanyakazi yalikuwa ni ya muda mrefu, lakini serikali sikivu imeendelea kuwa makini kuhakikisha kwamba malipo mbalimbali ya wafanyakazi yanasimamiwa na mahakama zetu vizuri, lakini serikali nayo imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha haya madai wanalipwa. Hili tukio linalofanyika leo ni tukio la kipekee. Tunaamini kwamba serikali itaendelea kuwa sikivu kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi sehemu zetu mbalimbali za kazi. Lakini mwisho niamini kwamba hata wale wafanyakazi ambao wako chini ya TUICO waendelee kuwa imara kuhakikisha kwamba chama chao kitaendelea kusimamia haki na maslahi yao kila wakati, na tunawashauri wale ambao hawajajiunga na chama cha wafanyakazi TUICO waendelee kujiunga na chama cha wafanyakazi, kwa sababu hichi ndicho chombo pekee ambacho kinasimamia haki zao, kinalinda haki zao, kinatetea haki zao, na tunaamini pindi wanapofanya maamuzi mazuri ya kujiunga na chama chao cha wafanyakazi TUICO, wataendelea kulindwa, wataendelea kutetewa, wataendelea kusimamiwa mambo yao mbalimbali katika kuhakikisha kwamba faida za kuwa mwanachama wa chama cha wafanyakazi zinadumishwa wakati wote. Kipekee nirudie tu kwa kumalizia kwamba nishukuru sana serikali, nishukuru mahakama na niamini kwamba mambo yote yanakwenda vizuri katika utetezi. Na pengine ndani ya chama chetu huwa tunasema mshikamano daima, na jeuri ya chama chetu ni nguvu ya pamoja. Asanteni sana.
Naitwa Rawson Julius Muhanga, ni mfanyakazi wa kiwanda cha nguo cha Urafiki ambaye kwa sasa hivi akifanyi kazi kutokana na mambo mengine ambayo wanajua wenyewe wakubwa. Lakini tunashukuru kwa dhati kwa kupata chochote kitu kwa leo. Tangia serikali ya Jakaya Mrisho Kikwete, amepita marehemu Magu, amekuja kwenye serikali ya mama. Leo hii tumepata chochote kitu, tunamshukuru Mungu. Mungu amsaidie kwa dhati, afanye kazi vizuri. Asanteni sana.
Anthony Mveyange, nilikuwa mfanyakazi wa kiwanda cha nguo cha Urafiki, na kwa kweli tulikuwa tuna madai mbalimbali toka miaka ya nyuma mpaka bado sasa hivi tunadai, lakini tunashukuru angalau hili moja limetekelezwa. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Vile vile tunashukuru nani chama cha wafanyakazi kwa kutupigania. Nakuta leo tunapewa pesa yetu tunapitia chama. Tumefika huku, manake watu wengine tungeweza kulipwa kwa kupitia sehemu nyingine, lakini tukaamua kwamba kwa sababu chama ndio kilichotusimamia basi pesa zetu zipitie hapa.
Nashukuru chama cha TUICO kwa kuweza kutupigania kuanzia 2008 mpaka leo hii tumeweza kupata staki zetu. Tunashukuru pia serikali kwa kuweza kutusaidia na kutupatia haki yetu.
Naitwa Tushabe Bebwa, ni katibu wa TUICO mkoa wa Kinondoni, ambaye pia ndo nilikuwa nasimamia madai ya wao waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha nguo cha Urafiki, madai ya muda mrefu tangu mwaka 2018 ambapo kulikuwa na kesi mahakamani kati ya wafanyakazi na kiwanda chenyewe cha nguo Urafiki. Lakini pamoja na uwepo wa kesi, chama cha wafanyakazi TUICO kilikuwa kinaendesha majadiliano ya pamoja na wadau husika kwa lengo la kuhakikisha mgogoro huu unaisha kwa amani, ukizingatia kwamba kiwanda hichi kilikuwa na maslahi pia ya serikali, kwa maana kwamba kilikuwa kinamilikiwa na ubia kati ya serikali ya Tanzania pamoja na China. Kwa hiyo baada ya kuwa maeneo ya kiwanda yameuzwa na yaliuzwa kwa ajili ya kulipa stahiki za wafanyakazi, Lakini pamoja na hiyo haikutosha kukamilisha madeni ya wafanyakazi. Kwa hiyo maeneo yale yalinunuliwa na shirika la nyumba la taifa NHC, na baadaye wafanyakazi ambao walikuwa wanadai na mahakama ilishaelekeza walipwe, kwa hiyo walikuwa wanakosa msimamo ni nani aweze kuwalipa madai yao. Kwa hiyo kupitia chama cha wafanyakazi TUICO tuliendesha majadiliano kutafuta maridhiano ya pande zote, kwa maana ya msajili wa hazina kwa niaba ya serikali, lakini shirika la nyumba la taifa NHC ambao pia sasa hivi ndio wamiliki wa eneo lile, uongozi uliokuwa uongozi wa kiwanda cha Urafiki pamoja na TUICO. Kwa hiyo mwisho wa siku ikapelekea tukawa na makubaliano ya pande nne, kwa maana ya msajili wa hazina, shirika la nyumba la taifa, TUICO pamoja na Urafiki, na ndio imepelekea sasa maridhiano hayo yakatoa jukumu kwa shirika la nyumba, na shirika la nyumba likakubali kubeba jukumu la kuwalipa malimbikizo na madeni yote ya wafanyakazi. Kwa hiyo madeni haya ambayo yamelipwa na shirika la nyumba ni mafao ya mwisho kabisa kwa wafanyakazi hawa wa kiwanda cha nguo cha Urafiki, na ndio utakuwa ndo mwisho wa madai ambayo yalikuwa ni madai mengine ni madai ya muda mrefu, lakini mengine yalikuwa ni madai ya kipindi hiki kwa wafanyakazi wachache ambao walikuwa wamebaki kiwandani, ambao nao wameweza pia kulipwa terminal benefits zao baada ya kuwa kiwanda tena hakipo, kimefungwa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa uchache.